Kwetu nchini Tanzania kupitia serikali yetu inayoongozwa na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imeendeleza mkakati wa awamu ya tano wa kupanua wigo ambao unaruhusu Watanzania kupata ajira bila kuangalia elimu yao. Muhimu ni ujuzi, na hasa anapozungumzia wale wamepata ujuzi kwenye vyuo vyetu vya ufundi vinavyotambulika na serikali. Mkakati wa ujenzi wa viwanda ndio jibu sahihi ya kupunguza changamoto hii ya ajira kwa ngazi zote. Uwe umemaliza darasa la saba, umemaliza kidato cha nne, una madigrii, hata ukiwa profesa unaweza kufanya kazi kwenye viwanda kwa sababu kazi ziko nyingi za kufanya. Kwa hiyo mkakati wetu wa ujenzi wa viwanda ni miongoni mwa njia moja muhimu ya kuwezesha kupata ajira watu wa kada zote. Lakini mbili, tunaendelea pia kuimarisha vyuo vyetu vinavyotoa ufundi stadi, kwa sababu unaposoma kwenye vyuo vya ufundi stadi unapata ujuzi. Ukipata ujuzi unaweza ukajiajiri mwenyewe, lakini ukipata ujuzi unaweza pia ukaanzisha taasisi ukawaajiri wenzako, lakini ukipata ujuzi unaweza kuajirika pia kwenye sekta nyingine. Na mimi nataka niseme, nataka niwaongezee kuwajulisha kwamba hata ofisi ya Waziri Mkuu tunao mkakati wa kutoa mafunzo ya watu wa ngazi zote ili waweze kupata ujuzi huo, wapate nafasi ya kujiajiri, lakini kuajiriwa, lakini pia na wale wanaopata ujuzi wakaanzisha kampuni yao na kuweza kuwaajiri wengine. Kwa utaratibu huu tumefanikiwa sana. Katika miaka mitatu iliyopita tuliwahi kukusanya vijana wa taaluma mbalimbali zaidi ya 35,000, tukawapeleka kwenye sekta mbalimbali, kilimo, madini, lakini pia utoaji huduma na maeneo mengine. Tuliwapeleka VETA na chuo cha Don Bosco, tumewapeleka kwenye mahoteli na maeneo mbalimbali ya utoaji huduma. Wanapokuwa kule, asilimia 40 ya muda ni nadharia, asilimia 60 ya muda wao unatumika kwa ajili ya vitendo. Wanapokamilisha mafunzo ya miezi 6 wanakuwa tayari wana ujuzi, na wengi wamepata mafanikio, wameajiriwa, wengine wamejiajiri. Kwa hiyo huo ndio mkakati ambao serikali unautumia ili kuwezesha kila mmoja kwa ngazi yake kuweza kupata ajira.